Karibu sana mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 9 ya simulizi iitwayo Jini Zamda. Katika sehemu ya 8 tuliishia pale ambapo minyoo mikubwa na mirefu inazidi kuingia mwilini mwangu. Hakika ilikuwa ni hali ya kutisha minyoo baada ya mimi kuzidiwa mwili ukawa umekosa nguvu, minyoo iliingia kwenye masikio, puani na kwenye mdomo pia. Kilichoendelea basi ungana nami katika sehemu hapa ya 9 nitakujuza. Mimi nikiwa ni director wenu mtunzi akiwa ni Bwana Mogi Shine. Tunaendelea na simulizi yetu Jini Zamda ambayo inapatikana ndani ya YouTube channel Simulizi Mix, lakini pia kupitia SMX App ambako huko zinapatikana simulizi nyingi mpya na nzuri ambazo hata YouTube hazijapatikana bado. Tuni pamoja basi ndani ya sehemu ya 9 kujua nini kilichokuwa kinaendelea. Macho yalikuwa mazito, kwa mbali nikaona mwanamke akija mbio mbio akikimbia. Alikuwa kavalia gauni refu la blue. Alikimbia na alipofika karibu na mahali nilipokuwa aliniangalia kisha akaguna na kujisemea, huu ni mtego, ni mtego nimewekewa. Nikisema nimuokoe huyu kiumbe nitanasa. Yule mwanamke aliongea peke yake tu. Mimi sikuweza hata kuongea ndani ya matope niliyokuwa nimezama. Nilikuwa nahisi kwamba kuna kitu kinaning'ata kwenye miguu. Huku yule mwanamke alikuwa yuko makini sana akiniangalia. Mara akanyosha mkono mahali nilipo, akatamka maneno ambayo anajua wenyewe. Lile tope likakauka kabisa na kupasuka vipande vipande ambavyo vilipelekea kupatikana kwa upenyo wa kutoka, ila sikuwa na nguvu za kutoka. Yule mwanamke akaja mbio mbio na kunishika mikono kisha akaniinua na kunisogeza pembeni. Kwa kweli mwili wangu ulikuwa uko vile vile umetapakaa damu baada ya kudondolewa na ndege. Yule msichana alinilaza chali kisha akawa kama anafanya kama ananusa mwili wangu hivi. Meno yake yalianza kurefuka, kucha nazo zikaanza kurefuka. Akaanza kutoa moshi kwenye mdomo wake, akawa ananifukizia huo moshi na kufanya nizidi kuleweshwa tu na ule moshi. Nikashindwa hata kuongea, pumzi ikaanza kuniishia. Minyoo ambayo ilikuwa imezama mwilini mwangu kupitia yale majeraha ilianza kuleweshwa na ule moshi, ikawa inatoka yenyewe mwilini mwangu na kudondoka chini. Hapo ndipo pumzi zangu zikakata kabisa, nikazimia. Nilikuja kuzinduka nikakuta Sabra kumbe karudi, yuko kakaa karibu kabisa na mimi. Na pia yule msichana aliyekuwa ameniokoa baada ya kuzama kwenye matope walikuwa wanapiga stori zao. Baada ya kuamka nikiwa mwili umechoka sana, Sabra aliniangalia kwa jicho kali. We Mudi, nilikwambiaje wakati nilikuwa naondoka? Si nilikwambia kwamba unisubiri hapo hapo usiende mahali popote pale? Ukajifanya kwamba ndio mjuaji. Si umeona sasa kilichokukuta sasa? Je, asingetokea rafiki yangu Sara hapa, nani ambaye angekuokoa wewe? Si ungekufa wewe? Sabra aliongea kwa ukali huku yule msichana alionekanika alikuwa ananiangalia tu bila hata kusema chochote, ambaye jina lake alikuwa anaitwa Sara. Sikuwa na jibu la kumpa Sabra, nilinamisha kichwa changu chini taratibu kabisa na machozi yakawa yameanza kunitoka. Sio kwamba nilikuwa nalia kwa sababu eti Sabra ananikaripia kwa maneno yake makali, hapana. Nilikuwa nalia na kujutia maisha yangu kuingia katika ulimwengu tofauti kabisa na ambao nimezoea duniani. Hasa kuishi ama kutembea na hawa viumbe wabaya sana majini. Nilia sana na mwisho Sabra aliniangalia kisha akanisogelea na kuanza kuniomba msamaha. Mudi, nisamee, ni hasira tu zilikuwa zinanifanya nikukaripie, nisamee na usije ukamweleza Zamda kuwa nimekukaripia, hata ni uhakika. Sabra alilia huku akiwa ananiomba msamaha. Hakujua kitu kinachofanya mimi nilie kitu gani. Sara alikuwa anatuangalia tu. Sabra, bora mniue tu nijue kwamba nimekufa kuliko kunitesa huku kwenye huu ulimwengu wenu. Mnajua fika kwamba mimi sina uwezo wote ule kuweza kutambua mahali ambako si sahihi, lakini mnaniacha tu, nikisha kosa tu mnaanza kunisimanga tu na kunikaripia. Sabra, niue. Nimesema niue. Niliongea kwa ukali kabisa huku nikiwa nimemkaba Sabra. Mwili wangu ulikuwa na majeraha ya kudolewa na ndege, ila minyoo yote ilikuwa imeshatolewa baada ya Sara kunifukizia na ule moshi. Kisema ukweli nilikasirika, nikamkaba Sara na kumtaka niue. Ukweli nilikuwa nimechoka kabisa kuteswa na majini. Taratibu sauti za Zamda ikanijia masikioni ikinisihi kwamba niache hasira, kwa mambo yote yatakaa sawa tu. Sabra ni mdogo wangu Mudi, mwachie. Kisha ile sauti ikatoweka kabisa, nikajikuta namwachia Sabra. Mudi, msamehe Sabra, twende kutibu majeraha kabla mwili haujaanza kuoza. Sara aliongea kwa upole kabisa kisha akanishika mkono kisha akaniinua. Sabra alinyanyuka bila hata kuongea chochote kile. Akamwendea farasi wake na kumpanda na kuniambia kwamba Mudi, umesema mimi ni mbaya, sawa. Kana huyo Sara ambaye unamwona kwamba ana umuhimu. Kwa heri, mimi naenda kwetu.
Yatakayo kukuta utajua tu mwenyewe. Sabra aliongea kisha akavuta kamba za farasi wake kisha akaondoka kwa kasi kwelikweli na kutokomea. Nilimuita nimuombe msamaha lakini Sabra hakusimama. Nilijilaumu kwa nilichokuwa nimekifanya. Usijali, achana naye. Mimi nipo kwa ajili yako Mudi. Sara aliongea kwa sauti ya upole, sikuwa na cha kupinga maana sijui hata ninakopelekwa wala nilikuwa sijui kinachoendelea. Tuliondoka na Sara mpaka anakoishi. Haikuwa mbali sana ila alikuwa anaishi kajumba kalichokuwa kamejengwa na nyasi. Sasa nikajiuliza mbona majini wana uwezo mkubwa sana wa kufanya wanachokitaka, sasa iweje kama majini wanaishi kwenye vijumba vya ajabu ajabu namna hii? Niliwaza mambo mengi sana. Sara akanishika mkono. Wewe binadamu ingia, usianze kuwaza kajumba. Haka hapa tunaishi leo, tukisha kesho nitakupeleka kwetu. Sara aliniambia, nikaingia ndani. Sara alitoa mkoba uliokuwa umechakaa sana ambao kwa juu yake kulikuwa na mchoro wa nge. Sara akafungua na kutoka na chupa ndogo ambayo ilikuwa na maji maji meusi. Akaweka mkononi mwake kisha akapikicha mikono yake akaniambia kwamba nisogee mahali alipokuwa anipake. Nami nilifanya hivyo, akanipaka kisha nikashangaa majeraha yote yakiwa yanafutika mwilini mwangu. Ukawa ni kama zamani kabisa. Nilifurahi sana na kumshukuru sana Sara. Mudi, kaa pale kwenye mkeka, subiri nipike. Sara aliniambia mara na mimi nikawa nimeenda kujilaza kwenye mkeka. Sara akatoa miogo, sijui ndo yenyewe ile, ila sikujua maana ilikuwa inafanana kabisa na miogo. Kisha akatoka nje, sijui alikuwa anatafuta nini. Nilisikia puu, kisha sauti iliyokuwa imeambatana na kilio baada ya Sara kutoka nje. Nilibaki kukodoa tu macho. Baada ya kutoka nje nilikuta Sara sio Sara. Alikuwa anaanza kubadilika na kuwa kama nge mkubwa kweli kweli. Sara alikuwa anakoroma tu grrr, grrr, grrr. Kulikuwa na viumbe watatu waliokuwa kulikuwa na viumbe watatu wa kutisha kweli kweli, wana mapembe na masikio kama ya tembo. Sara alibadilika kuanzia kiunoni akawa anamkia kama nge. Wale viumbe walienda kwa pamoja mahali aliko Sara ili wakamchobe Sara na pembe zao zilizokuwa zimechongoka. Sara alipaa kama sereni kisha akakunja mkia wake ambao ulikuwa upo kama nge, akawadunga sindano viumbe wale kwa pamoja kisha wakadondoka na kufa kabisa. Niliogopa sana ise. Sara akafanya kama anawapuliza wale viumbe kisha wakapotea. Sara akarudi katika umbo lake la kibinadamu. Kisha akaja mahali nilipokuwa na kuniambia, Mudi, hawa vimekuja kuchukua ule mkoba kwa sababu ya kutaka huo mkoba una nguvu za ajabu sana ambazo wakizipata hizo nguvu watautawala ulimwengu wote wa majini, na huu mkoba una siri kubwa sana. Nitakueleza kesho kama utakubali kunioa. Na utakuwa na uwezo wa ajabu wa kupambana na kila kiumbe na utakuwa ni mfalme. Maana utakuwa we ndio mwenye uwezo wa kuongea kitu alafu kila kiumbe atakikubali, kiwe kibaya au kizuri. Sara alielezea machache kuhusiana na ule mkoba, nami nikamwambia nitampa jibu kesho kama nitaridhia kumuoa yeye. Sara, kwa nini majini wenye uwezo mkubwa, kwa nini mnaishi huku kwenye ulimwengu wenu wa chini kabisa ya bahari? Kwa nini hamuishi duniani? Baada ya kumuuliza hilo swali, Sara alikaa kimya kisha akaanza kunipa majibu. Miaka ya zamani za kale huko kabla binadamu hawajazaliana wengi, majini wote walikuwa wanaishi duniani. Ilipofika mwaka 1000, majini walianza kuhama duniani na kuja huku baharini. Hii ni kutokana na binadamu walizaliwa na kuwa wengi. Pia binadamu walianza kumjua Mungu, wakaacha kuabudu sanamu na miungu yao mingine. Wakaanza kujenga misikiti na makanisa. Hivyo binadamu wakaanza kujifunza mambo ya Mungu. Walianza kukemea mapepo na majini. Waislamu wakaanza kusoma dua na kuwafukuza majini. Ndio kuanzia hiyo miaka majini tulishindwa kabisa kuishi kwa amani kutokana na maombi yaliyokuwa yanafanywa na binadamu. Kila Wakristo wakianza kukemea mapepo yote ulimwenguni tukawa tunaungua tu kwa moto. Pia Waislamu nao wakianza kusoma dua nao vile vile tulikuwa tunaungua, na ndio tukaamua tutoke duniani na tuje huko ambako tulikuwa tunaishi kwa amani. Pia binadamu yoyote yule sasa hivi usiku akitaka kulala akiomba Mungu kwa imani yake, jini yoyote yule hawezi kabisa kusogea mahali pale alipolala. Yaani huyo mtu anakuwa amezungukwa na moto mkali, jini yoyote akisogea anaungua. Mudi, kwa sasa tuishie hapa. Ngoja basi nipike, nitakusimulia tu kuna baadhi ya majini ambao hadi sasa hivi bado wanaishi duniani na wanawatesa sana binadamu. Basi Sara aliingia ndani ili akaandae chakula na kuniacha nikiwa nimekaa nje nikiwa nawaza tu juu ya mambo ambayo alikuwa ananisimulia Sara. Mudi, njoo hapa. Njoo hapa niendelee kusimulia huku nikiwa napika. Sara aliniita nami nilitikia wito wake, nikaacha kiti ambacho nilikuwa nimekaa. Ilikuwa muundo wa kigoda hivi. Nikakaa zangu pembeni. Ilinibidi kuwazoea tu majini kwa sababu nipo kwenye ulimwengu wao.
Sara alikuwa yuko busy tu akichambua majani fulani hivi ambayo yako kama jamii ya mchiche hivi. Haya, nisimulie. Majini gani ambao wako duniani mpaka sasa hivi sasa? Nilimuuliza Sara, akaniangalia kisha akatabasamu na kujisemea. Hakika Zamda alikuchagua kwa kuwa una mvuto wa kipekee sana. Yaani kila nikikuangalia, nikuangalia usoni napata hamu kabisa kufanya mapenzi na wewe. Ila sitaki niharibu sheria yetu, ila tambua tu kama mimi ndio jini namba moja kabisa anayemiliki nguvu za ajabu kabisa. Na ndiye mimi ni malikia wa majini weupe ambao wanaongozwa na mimi hapa. Mimi ndio kiongozi wao na jini wa pili mwenye uwezo wa ajabu ambaye ananifuata mimi kwa nguvu ni Zamda. Huyu mwanamke ana nguvu za ajabu sana, ila yeye hawezi kabisa kuzitumia. Ila ipo siku nitamwangusha tu, nitachukua nguvu zake na falme zote nitaziongoza za majini weupe na majini wekundu. Pia mimi na Zamda tuna undugu. Babu yangu na babu yake walikuwa ni mapacha kabisa, na kabla wajafa walikuwa ni wafalme wa jamii mbili za kimajini. Babu yangu alikuwa anaongoza majini weupe ambao aliniachia mimi na kuwa kiongozi, na kwa upande wa babu yake na Zamda alikuwa anaongoza majini wekundu ambaye alimwachia Zamda uongozi. Ila majeshi yangu hawapatani kabisa na jeshi la majini wekundu ambao walikuwa wanamilikiwa na Malkia Zamda. Sasa Mudi, mimi naomba unioe, nitakupa nguvu na utaishi kama sisi tu majini. Utaweza kufanya kila uliwezalo. Pia kwetu ni matajiri sana. Tutakupa mali nyingi na utawapelekea ndugu zako kule duniani. Watatajirika sana. Saada alinieleza mambo mengi huku nikiwa namsikiliza tu kwa umakini. Kumbe hawa ni ndugu na Zamda. Sara, nilimuita kisha akaitika, niambie hao majini ambao bado wako duniani. Nilimwomba aendelee kunisimulia tu. Sara akaniangalia kisha akaniambia, kumbe bado unakumbuka? Sawa, wacha basi nikwambie. Kisha Sara akaanza kunielezea. Kuna majini ambao hawawezi kuishi na sisi kutokana na wao kuwa wana nguvu kidogo, ambazo hizo nguvu zao wamezidiwa na wachawi. Wamezidiwa na wachawi kidogo. Pia kuna jini mahaba. Hawa majini wapo wengi sana duniani. Hawa hujibadilisha na umbo kama la mtu hivi, mtu fulani hivi. Wanaweza kujibadilisha na kama mke wa mtu, mfano tu ameoa alafu jini mahaba anataka kufanya mapenzi au amepatwa na hamu, anaweza hata kujibadilisha kila kitu kama mke wa huyo mtu. Halafu wanafanya mapenzi kisha akishalizika anajibadilisha tena na kuondoka zake. Majini mahaba wanakaa sana kwenye kumbi za starehe. Kuna jini makata. Hawa ni majini wakorofi sana. Yaani wanaweza kumtesa binadamu kwa kumtokea kwa sura ya kutisha kweli kweli. Hatimaye anaweza kumdhuru binadamu na kumua kwa kumnyonya damu yake. Jini Alikabo, huyu ni jini mpole sana na waga na huruma sana, na hupenda kuwasaidia binadamu, kuwapa utajiri usiokuwa na masharti. Wapo wengi sana wa majini. Mudi, leo tuishie hapa. Chakula tayari kisha iva. Subiri nipakue tule. Sara aliniambia kuwa akiwa anapakua chakula na kutenga kwenye mkeka. Tulisogea, akanawisha mikono kisha tukaanza kula. Chakula kilikuwa ni kitamu sana, kilikuwa kipo kama ndizi za kupika hivi, ila chenyewe kilikuwa na ladha tofauti kabisa na ndizi ambazo tulikuwa tunakula. Nikashiba. Sara akaanza kutoa vyombo. Kisha alimaliza akaja mahali nilipokuwa nimekaa mimi na kuchukua mkono wangu na kuanza kuchezea vidole vyangu, mara vihesabu, mara vipishanishe, yani alikuwa anahangaika tu. Mudi, hivi unajua kwa nini Sabra ameondoka na kukuacha? Sara niuliza. Mimi sijui, nikamjibu. Aliguna kisha akaniambia, Sabra ananiogopa mimi kwa kuwa mimi nina nguvu nyingi kuliko yeye. Na angekubali tuishi wote, lazima tungekosana tu na ningemwadhibu vibaya sana. Nilianza kumwogopa Sara maana anavyonisimulia anaonekana kwamba ni kiumbe asiyekuwa na huruma kabisa. Usiku uliingia, Sara akanitandikia mkeka kisha akaniambia kwamba nilale. Nikajilaza kwenye ule mkeka. Sara akatoka na kukaa nje, akaanza kuimba nyimbo kwa lugha ambayo mimi walikuwa wanaitumia majini wenyewe. Aliimba muda mrefu nami usingizi haukuja mapema. Nilikuwa namuwaza tu Zamda kwa nini anilete huku kwenye viumbe hatari kisha aniache. Niliwaza mengi sana. Nikakumbuka maisha duniani. Nikakumbuka mama, baba, dada na kaka. Mara nikasikia nje sauti ya kilio. Sara alianza kulia kwa uchungu sana. Ikabidi nitoke nikachungulie. Nilinyata taratibu nikatoka nje kuchungulia. Mapigo ya moyo yalinienda mbio sana. Nikahisi mwili unakosa nguvu. Sauti ya Sara ambayo alikuwa analia haikuwa yake, bali alikuwa ni nyoka wa ajabu kweli kweli mkubwa. Pia alikuwa akajizungusha na kutoa kichwa chake kwa juu kabisa. Aliendelea kulia. Sikuamini macho yangu. Yule nyoka alikuwa analia kama sauti ya Sara. Miguu ilinitetemeka sana. Nikaita Sara kwa hofu kabisa, nikijua labda kamezwa na yule nyoka. Ile kutaja Sara, yule nyoka aliinua kichwa chake.
Akajikunjua. Alivyokuwa amejivilingisha mkia wake ulikuwa ni mkubwa sana. Akarusha mkia, akapiga kijumba cha Sara alichokuwa amekijenga kwa nyasi. Kajumba kakadondoka, ikabidi nitoke ili nisidondokewe na ile nyumba. Nilitoka, yule nyoka japo alikuwa ni mkubwa sana, alinyosha mkia wake akaurusha kwangu na kunivilingisha na ule mkia. Sikuwa na ujanja ise. Nilifungwa na mkia kama mtu aliyekuwa amevilingishwa na kamba ndefu kabisa kwenye mzigo wa kuni. Nilibana mbavu zangu na yule nyoka, nikahisi kupasuka taratibu kabisa. Nyoka yule alianza kuleta kichwa chake mahala ulipokuwepo uso wangu. Niliita Zamda, Zamda. Yaani nilimsahau Sara. Nilimsahau Sara kabisa, nikawa naita Zamda, nisaidie Sabra, nisaidie Sabrina, nisaidie. Hakika niliita mpaka sauti ikawa imenikauka kabisa. Yule nyoka alileta kichwa chake kabisa kwenye uso wangu. Akapanua mdomo, ulimi wake mrefu ambao ulikuwa umepasuka na kugawanyika mara mbili, akaunda kitu kama njia panda hivi. Meno mawili marefu kabisa yule nyoka mweusi alikuwa na rangi ya blue. Nyoka akanipulizia hewa ambayo ilikuwa na joto kali kweli kweli, iliyopeleka ngozi yangu kuanza kubabuka. Nilianza kuhema kwa shida sana kutokana na kubanwa sana mbavu na yule nyoka. Nikahisi kitu chenye ncha kali kilikuwa kinazama tumboni mwangu. Damu ikaanza kunivuja. Ikaanza kuvuja pale chini hapo yule nyoka alikuwa amenichoma, sijui ni kitu gani kile. Akazidi tu kunibana tumbo. Haja ndogo na kubwa vyote kwa mara moja nikahisi vinanitoka. Sara sijui kaenda wapi. Nikajuta kwa nini nilimkasirikia Sabra na kutaka niue nisiendelee kuteseka, lakini aise, nikakumbuka Sabra angekuwepo angeweza kuniokoa hapa mahali. Najuta sasa kifo kinanikabili. Nyoka kazidi kukunja tu sura. Nyoka akaanza kunitemea mate usoni mwangu, kila mate yakigusa tu ngozi yangu ilikuwa inababuka kama vile mtu aliyekuwa amechoma nyama ya kuku wa kisasa kwenye moto mkali kabisa, ndio ngozi yangu ilivyokuwa inaungua hivyo. Taratibu sauti ya Zamda ikanijia kwenye masikio yangu. Mudi, asante sana. Ulimwambia mdogo wangu Sabra kwamba akuue ili usiendelee kuteseka na ukasema kama bora akuue. Sasa mbona unataja jina langu la kazi gani sasa? Mbona unataja jina la Sabra? Kwa nini? Kwa nini unatuomba msaada wakati umesema kwamba sisi tunakutesa? Endelea kuteseka tu na usitusumbue. Kisha sauti ya Zamda ikapotea. Niliita Zamda kwa nguvu na kumfanya nyoka akasilike zaidi na kupanua mdomo wake, kisha akaning'ata na meno yake marefu kwenye macho yangu. Kisha akazamisha ulimi wake uliokuwa umegawanyika katikati, akauzamisha kwenye matundu ya pua zangu. Ai! Nilipiga kelele huku nikiwa naita Sara. Nikajikuta nimelala kwenye mkeka tu, pembeni yangu alikuwa kalala Sara, tena na koroma vizuri tu. Ina maana ilikuwa naota. Ilikuwa naota kumbe. Nilijiuliza baada ya kuzinduka usingizini, lakini nilitazama vazi nikakuta kwamba ilikuwa imetapakaa damu tu, pia ngozi na mikono yangu ilikuwa imebabuka kweli. Aise, ilikuwa ni shida sana. Hakika nilichanganyikiwa kwa kweli, nilishangaa iweje niote niko nje na pambana na joka alafu eti nijikute nipo kwenye mkeka, na mbaya zaidi mwili ukiwa umetapakaa damu alafu mikono imebabuka sana. Nikamtingisha Sara aamke, ila hata kuamka tena. Alizidi kukoroma tu, nikajua labda majini ndivyo analala hivyo. Hakika mwili ulikuwa umejaa hofu. Nikajuta kujuana na Zamda. Ananiingiza kwenye matatizo nikiwa nipo kwenye dimbwi la mawazo, nikiwa nawaza juu ya maisha yangu pamoja na hawa viumbe. Sara aliamka, akaniangalia nikiwa nimeroa damu, akaniambia, wewe binadamu unanifurahisha, hebu sogea hapa. Unaogopa nini? Sara aliniambia, nami nikajisogeza kwake nikiwa na hofu kweli kweli. Akaniambia, ulikuwa unaota nini? Mbona unapiga makelele? Nilikaa kimya kwanza, kisha nikamsimulia kila kitu kuhusu nilichokuwa nimesikia. Kwamba alikuwa analia nje, nikatoka na ndipo nikakutana na nyoka mkubwa. Hatimaye yule nyoka akaniuma hapa usoni, damu zikawa zinanitoka. Na cha kushangaza lakini hivi sasa sina jeraha na nimetapakaa damu, halafu mikono ilikuwa imebabuka. Sara aliangalia kisha akacheka sana. Yaani wewe Mudi, uko unateseka, lakini nilisikia kwamba unawaita Zamda, Sabrina na Sabra kwamba wakusaidia, lakini cha ajabu uko na mimi hapa, lakini hata uhitaji jina langu. Nilikaa kimya tena baada ya Sara kuniambia vile. Kwa kweli alichoongea ilikuwa ni sahihi. Nilitulia nikamjibu kwamba nilisahau jina lako kutokana na kuwazoea majina yao, na ndio maana nilikuwa na wataja wao. Sara aliguna kisha kaniambia, chukua kile kitambaa pale, jifute au maji maji, sio damu hiyo kama unavyoona wewe.
Kwa kweli alichoniambia nilishangaa. Kwa nini aseme ni maji wakati mimi nilikuwa naona kabisa ni damu zilikuwa zimetapakaa mwilini mwangu? Kisha nina mabaka mengi kabisa, ngozi yangu ikionekana kama imebabuka. Nilikataa, nikamwambia kwamba haya sio maji, ni damu. Sala akaniangalia na kuniuliza, una uhakika kwamba hiyo ni damu? Nikamjibu ndio. Akaniambia nisoge kwake. Kisha akanibinya macho yangu. Ghafla nikaona kizunguzo kama nyota zilikuwa zinawakawaka tu. Ikanibidi nijishikize kwenye ukuta wa ile nyumba. Baada ya dakika kama 2 hivi macho yangu yaliona vizuri. Nikajitazama kwanza, nikabaki na cheka tu. Ukweli swala alichokisema ni cha kweli kabisa. Mwili wangu ulikuwa umetapakaa tu maji, halafu mikono nayo ilikuwa kama imebabuka. Ilikuwa kaniwekea tu matope ambayo nilishangaa na kubaki nikiwa nacheka tu kweli kweli yani. Majini sio viumbe vya kawaida ise. Lakini niliangaza macho pembeni, kumbe hapakuwa na kijumba kama mimi nilivyokuwa naona. Tulikuwa tumekaa porini kabisa, tumezungukwa na walinzi wake ambao walikuwa wameshika upinde, mapanga na ya kila aina na silaha. Sala aliniambia popote yeye aendapo analindwa na viumbe ambavyo huwezi kuviona kwa macho ya kawaida. Kisha Sala akasogea karibu yangu, akanipulizia moshi mzito, nikarudi katika hali yangu ya kawaida. Nikajikuta nipo kwenye kale katika jumba. Ukweli majini ni viumbe ajabu sana. Tulipiga story na Sara mpaka alfajiri, na ndipo akaniambia kwamba sasa ni safari ya kwenda kwao. Akanitambulisha. Sikia Modi, ukikubali kunioa mimi nitakurudisha duniani. Maana mimi nina kifaa ambacho kinaweza kufungua njia ambazo zilikuwa zimefungwa na babu yetu. Yaani babu yake na Zamda pamoja na babu yangu mimi. Na ndio ambao walifunga hizi njia ili si viumbe jamii ya majini tusiende duniani. Hivyo walikaa kikao hao mapacha wawili ambao babu yangu mimi na babu yake na Zamda ndio ambao wakazifunga njia. Ila ukikubali kunioa nitakurudisha duniani. Kwa kweli mimi nilikubali tu kumuoa Sara japo hakuwa na mvuto kama Zamda, ila nilikubali tu ili siku moja nirudi tena duniani nikaonana na baba, mama, dada na kaka. Tulipanda farasi kuelekea kwao. Tulikimbia mwendo mrefu sana kama masaa 6 hivi. Farasi akiwa na mwendo wa kasi sana. Tulianza kuona mji kwa mbali. Zilikuwa nyumba zilikuwa zimejengwa kwa mstari kuunda umbo la mstatili hivi. Katikati kulikuwa na uwanja mkubwa ambao katikati kabisa palikuwa na kiti ambapo alikuwa na kama Malkia Sara akiwa anaongoza majini weupe. Kengele ilipigwa kuashiria kwamba Malkia alikuwa anaingia. Kwa kweli kumbe kuna majini maskini aise. Nilizidi kushangaa, majini walijia ndani ya dakika 5 uwanja ukafurika. Tulishuka kwenye farasi, kila jini alikuwa akinyenyekea kwa kuinamisha kichwa chake chini. Kuna majini waliokuwa wanakuja kwa maumbo yao halisi, walikuwa na sura za kutisha. Hakika nilizidi kuogopa sana. Ndipo Sara alipokaa kwenye kiti chake cha umalikia, kilikuwa pembeni palikuwa na sanamu ya nyoka anayefanana yule nyoka ambaye nilikuwa nimemuota, alikuwa ananitesa kwenye njozi. Sara akawaita wazazi wake wakaja mbele akiwa anajiamini kweli kweli, akasema, ndoto yangu imetimia. Nimepata mume ambaye atanioa, naye ndiye atakayekuwa mfalme, ataongoza majeshi. Kila kiumbe alikuwa yuko makini sana kusikiliza. Sara akaendelea, mume wangu ni binadamu halisi kabisa, hivyo nitampa nguvu zangu nusu na atakuwa jini kama sisi, ila asili yake itabaki kuwa pale pale. Naomba heshima iwepo kwa huyu mgeni ninayemleta. Na si mna historia ya binadamu jinsi walivyo wapole? Viumbe wote wakaitikia kwa sauti ya juu, ndio. Kilichoendelea ndugu msikilizaji, usikose kuungana nami katika sehemu ya mwisho kabisa, itakuwa ni sehemu ya 10 ya simulizi Jini Zamda. Tujue je, huyu kijana wa kuitwa nani huyo? Mudi alifanikiwa kutoka katika hiyo himaya za majini? Kumbuka bado hatujajua Zamda yuko wapi na kwa nini alimtelekeza Jimmy baada ya kumfikisha kule. Na je, kama atapewa nguvu kweli na kuwa mfalme, Mudi atakubali mwenyewe kurudi duniani? Basi hayo na mengine mengi tutayajua katika sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi hii inayoenda kwa jina la Jini Zamda. Mimi Director Wen, mtunzi ni Mogi Shine. Mimi na wewe tukutane katika sehemu ya mwisho ya 10 ya simulizi Jini Zamda.